Mtu wa kukopikopi kurukaruka kama kiruka njako kama kunguru, aeleweki maskani ya kukaa, anakula kwa hii jaa, anakula kwa hii jaa. Ule sio mtu wa kudate Mishi Baby. Uhusiano wangu na Mishi ni mkubwa sana, huwezi ukompare na Mashi. Mashi is nobody and I told you Mashi is not a human. Ni kialien fulani kiliangukia tu Mombasa, kiko na ndevu fulani, hata hizo ndevu nadhani walimunyoa kwa kichwa, nywele ikaanguka hapo chini, bahati mbaya ndiye anajisifu ako na ndevu. Juzi huyu mjinga ameenda kwa nini, kwa parking ya nini ya magari, akasimama pale na jacket amenunua Gikomba. Alivyoingia hivi Nairobi, unajua alimwambia Nairobi huwezi survive bila jacket. Akaenda akanunua jacket ya black akavaa, akaenda akasimama kwa parking ya piki nini magari, ndio watu wajue kidogo ako na magari. My friend, huna kitu. Wacha kuwestia watu time. Hata pale nashuku alikuwa anapanguza ile magari, ndiye akasema, "Bro, usitoe hii gari, ngoja kidogo nipige nayo content. Kuna kijana fulani Mombasa, kuja nikulishe. Unaona hizo jacket uko nazo? Nitakupa. I have a boutique. Ukuje uvae hata unifanyenge branding. Unaonekana uko mzuri kwa kupiga mdomo. Ukuje upige mdomo kama babako Kasipul. Unipigie mdomo na nawaandika kazi na Kasipul hata yeye pia akitaka." Ndiye anamfurisha kichwa huyo Kasipul wake. Naye pia ana kitu kama Mashipuli wake. Ni watu tu ukiwaeka tu vizuri, ukiconcentrate nao watoto wanakuwa wazuri, hata wanaimba kwaya kwa kanisa. Ni vile tu kazi amejipoteza kidogo, amejisahau mahali anafaa kukua kwa industry, na Mashi pia amejisahau mahali anafaa kuwa kwa industry. Hawezi date na Mishi Baby. Ile siku nitampata na Mishi nitamtandika viboko. Na nakwambia.
Je, tuweke wazi. Mishi Baby ni mpenzi wako ama ni wewe ni
Na wewe mbona una insist na kuuliza mambo na mpenzi? Uko na shida gani? Wewe uko na nia gani na mimi? Mishi si ni muimbi. Mishi si ni muimbi tu wa kawaida tu, mtu wa Muimbi.
Mishi ni?
Anapiganga muziki ya nini, mapenzi ya nini secular.
Kwa hivyo ni mwimbi.
Eh, Mishi si sa muimbi and Mashipuli is a mudomo man, yani mrembo abujubuju. Huyo hata ukimwangalia tu vizuri, ukimpenda vizuri, anaweza round off to the nearest beautiful lady na ukamweka kwa nyumba vizuri, akaconcentrate, akakaa kwa manini kwa nyumba hata akawa caretaker. Yes.
Tukiweza kuangalia pia unaona Eve Mungai ameweza kuachana na Trevor. Sijui imeweza kufikia hiyo habari.
Eve Mungai. Eve hawezi tulia. Eve anaona mali safi huko nje atakaje. Eve hawezi tulia, lakini sipendangi kuongelelea Eve kwa sababu hata pia sionangi kazi yenye anafanya kwa industry. Ya usanii hata sijui yeye ako kwa category gani.
Kwa nini?
Juu ndio maana sitakangi kumuongelelea. Wewe tangu uko hapa Mombasa ushaiona hata TV ya Eve Mungai? Eh? Tena hata naonanga ni nyinyi mumempost, mnamsaidia kupost by the way. If I don't recognize Eve Mungai. And I'm everything. I'm the boss of comedy in coastal region. Hakuna mtu ambaye ameniruka. Watu ambao ni masters wangu wameenda Nairobi, akina Omwami, those are my masters, akina Dr. Nyanyarukia, those are my masters, wale ambao walinitrain na walivyotoka tu hivi na mimi nikakonga. Nikasema I'll not fail the family, but I've never heard about Mungai Eve. I don't know if Mungai Eve has an media in Mombasa. I don't know. Hata sijui kama ako na TV Mombasa. Sasa Ai, hapana bwana, hakuna kazi.
Si yako nayo?
Kwanza in fact wabebe hizo vitu zao watoe Mombasa, hatutaki kuziona.
Kwa nini?
Hatutaki hata haziko. Sasa haziko. Wewe ushaiona hata hizi matalent za chishozi tumeweka Mombasa. Juzi tumekuwa na Mulembe Night. Tumekuwa na Mijikenda Love Season 1, Mijikenda Love Season 2, Mijikenda Love Season 3. Hizo zote ni cultural events. Si kuona nini ya Mungai Eve. Sasa anafanya nini Mombasa? Si abebe vitu vyake aende. Kuna mtu mwingine sitaki kumtukana. Kuna kijana mwingine mzuri tu, lakini pia yeye hajajielewa vizuri. Amesema juzi ati hawa support. What are you waiting, my friend? Nani atakusupport kwa industry ati utoke ati fulani anitoe? Wewe keep going, amka asubuhi, tafuta ma interviews yao wenye wako, chapa nao wenye wako. Talent yako ni nini? Tafuta shows, sumbua Unyongolo, nipatie stage bro. Unyongolo will connect you. Wachana na Mungai Eve. Mungai hakusaidii chochote. Na hizo ni vitu propaganda zilikuwepo. Mungai ameisha. Kusema ukweli, Mungai is not on the top again.
Kwa nini unasema Mungai ameisha?
Kwani unamsikia wapi? Hata apigi. Mungai was on that time alikuwanga anafuata watu kwa slums akiuliza maswali. Sasa huyo ndio tulikuwa tunajua is a Mungai Eve. But right now nothing. Potelea chini ya maji. I'm the best comedian by the way. Hata akiniuliza, akiwaulizia, Mumwambie Coast mzima that guy is the best comedian in Coastal Region, na akiwa na comedian wake aniletee tuweke challenge, hata kama hapa Tumu University watoto waingie free, tuchekeshe, mtu achukue one hour on the stage. Huyo comedian mwenye atanitafutia yeye, tusimame naye stage tuchekeshe one hour.
Unasema EVE Mungai hakuwa anaweza kutulia na Trevor. Kwa nini unadhani hakuwa anaweza kutulia?
Sasa unajua yeye ni msanii na bado hajafika. Hivyo hajafika ati sasa ati ametulia sasa. Unajua kuna age yenye inafikanga unasema umetulia. Hivyo bado ni mtoto, hivyo bado anaona mali safi kama sisi. Mtu kama mimi, kofia yenye nimevaa peke yake inaweza fanya kitu kikubwa sana kwa maisha ya mtu. Sitataja ni nani, but kofia peke yake pesa mingi, pesa. So hivyo hawezi tulia kwa sababu bado anaona mali safi safi. Ni ngapi zinamkujia na ma V8 zinataka ma interview huko Nairobi, vile wamemzoesha kumpembeleza pembeleza, hakuna kazi anafanyanga, lakini wanaona anajituma. Ajitumi, atafute nyota. Kitu kama hiyo. So hivyo hajatulia kwa sababu nani, Trevor naye sifa zake zilikuwa mingi, sijui mahari atatoa over 10 million.
Mahari 10 million.
Alisema hivyo Trevor, nikashindwa. Sasa wewe pesa yenye unaharibu hapa ndugu yangu, si ununulie hata watu wa kwenyu bwana shamba, hata wapande, hata kama ni machungwa wauze, wapeleke kwa soko ya Tanzania. Wewe unampatia pesa bwana, watu wako na pesa ya kuchezea, hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Alafu alionyesha Mungai Eve kwamba Mungai anamiliki kila kitu kwake, yani without Mungai yeye hawezi fanya. Unajua kuna kitu mbaya kama mwanaume kujifanya hivyo. Na sasa Mungai kiburi kidogo ikaingia na Trevor naye akajisahau, akapotea direction. Lakini we ni ndugu yetu, rudi tu tongoze wanawake wengine wako wenye wako na background mzuri, document supporting document. Mtoto akitembea mbele yako hata huwezi overtake, unabaki tu hapo unaangalia kitu Mungu alitengeneza akiwa bado ako na nguvu. Jumapili.
Sawa basi. Onyongolo, wewe leo nimecheka yangu yote.
Yes.
Tumalize hii interview. Labda kuna neno nyingine ambalo unafaa kusema? Mafans wako wajue.
Mafans wajue kwamba demu wa Facebook vita ndio vimeanza. Ruby Kache huyo ni Mkiriama mwenye ninaenda kuoa, sitoki Mombasa bure. Sirudi nyumbani vile nilikuja. Kitu cha pili, kama we ni upcoming artist, keep going for an auditions. Wacha kuambia watu wakusaidia ati serikali ikusaidia. Hakuna mtu atawahi kukusaidia, ni wewe mwenyewe ujisaidie na kujituma. Kujituma sio mdomo ati uko kwa nyumba na smartphone uko WhatsApp na unasumbua watu ati bro nataka kutoka, hautaitoka. Then what you have to know also, don't feel that you are a superstar. Kama we ni actor, kama we ni musician, baki kuwa musician ili usikuje ukadharau paka mwenye amekutrain akakuweka mahali ambapo uko saa hii. Yes, hiyo ndio message naweza ambia, alafu wanifollow everywhere at Onyongolo Comedian, start with you. Onyongolo Comedian Facebook, TikTok, Onyongolo Comedian IG, Onyongolo Comedian everywhere on any handle ambayo utataka kunifollow, Onyongolo Comedian.
Au sio?
Yes.
Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji na Onyongolo, tunakubali sana kile ambacho unafanya. Wish you all the best, nothing but the best kwa kusaidia vijana hapa nje to grow out their talent. I've been yours Faith Brandy. Kindly make sure you also follow Sawa Media and Van TV. Na vile ambavyo ameweza kusema guys, wezeni kumfollow au sio? Tuweze kutana tena muda mwingine, ni tena ni Faith Brandy. Shukran.
Boom.
Hii imeenda.